Sawa. Diamond alikosea jana kuipenda nyimbo ya Ibra na kuweka kwenye nyimbo yake kwenye picha zake Instagram.
No, Diamond ya kukosea kuposti. Lakini watu wanacho mind ni contest. Yani why now? Ushanielewa?
Nyimbo bado mpya ile Mandro, na kama wiki ya pili tu.
Kiukweli, yani why now sio kwenye nyimbo. Why now kwa Ibra. Ndio watu wanacho mind pale. Lakini ukija katika ukweli ni kwamba mtu anaamua kumsupport msanii yoyote kwa muda anaotaka yeye. Huwezi kunipangia mimi kwa nini kumsupport nyuma? Ndio nimeamua kumsupport sasa utanifanyaje? So umeshaelewa, na huyu ni msanii mwenzetu. So watu wanacho mind kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Harmonize ndio wanacho mind hicho. Kinachoendelea kati ya mimi na Ibra ni kama wao unashadidia shadadia yani. Ndio maana Harmonize kaandika. Lakini ukija katika ukweli ni kwamba hata ukienda kisheria Diamond hana makosa na hajaandika chochote. Kapost picha, kaweka background sound ya wimbo wa copy and paste ya Ibra, kamaliza. Harmonize kapaniki, watu wakahisi labda Harmonize au Diamond anarusha dongo. Ushaelewa, kashadadia, anakoleza ugomvi. Ndio mimi ninachohisi kilichofanyika pale. Lakini ukija kwenye mindset ya Diamond, kwenye upande mwingine mimi nimemuelewa Diamond upande mmoja. Ni kama unajua vile ambavyo ilikuwa inaendelea mara Ibra kam follow Diamond, alafu unajua kipindi cha Ibra alishaye kuzungumza babu sio kafanya nini? Yaani havikuwa vizuri yani. Babu sio kanichunia na nini. So kumfollow Diamond inaleta picha gani? Inaleta picha ni kwamba mimi nimeregret kile ambacho niliongea. I'm sorry my brother. Yaani ni kama nimekosea nisamehe. Ndio maana ya kumfollow. Sasa Diamond anaenda akiunganisha yale matukio, alafu anakuja kuona kinachoendelea mitandaoni, anaona kama dogo yuko kwenye mlima mzito sana. Kwa anafanya nini? Ni kumtoa ule mzigo ambao ameubeba. Anautoa vipi? Ni kutafuta ugomvi au kununua ugomvi. Kwa mimi kwa point nyingine naweza kusema Diamond alinunua ugomvi kwa makusudi ili kujaribu at least watu kuacha kumwataki Ibra. Watu walikuwa wanamwataki sana Ibra. Harmonize ana fan base kubwa kuliko Ibra, si ndio? Kwa kama unagombana na Harmonize, always nani anakuwa mshindi? Harmonize anakuwa mshindi. Ibra nani anamtetea? So kwa mimi nilivyomuelewa Diamond, mindset yake ni kwamba ngoja mimi nimtetee udogo kidogo. At least baada ya Diamond kupost, beef likahama. Watu wakaanza kushindanisha au kumzungumzia Diamond na Harmonize. Na Harmonize kuja kuposti ni kama alikuwa anasubiri hivi. Mimi Ibra huyu sio level yangu. Nani anajichanganya niishi naye? So Diamond alivyoingia ni kama Diamond anasema ewa, nilikuwa napatafuta hapa hapa. So leo kwa mimi najua kabisa Diamond kafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kumpunguzia Ibra mzigo, kwa sababu Ibra bado msanii mdogo. The way watu wanavyomzungumzia mitandaoni na kumwataki, inawezekana mkamtoa kwenye mchezo kabisa, kwa sababu Ibra sasa yuko kwenye form bro. Sasa yuko kwenye ubora wake. Mkamtoa kwenye form akaingia kwenye mawazo, stress, ushanielewa, akashindwa kufanya kazi yake. So Diamond kafanya makusudi kwa ajili ya kumpunguzia kidogo mzigo Ibra. Ndio kitu ambacho kimempanikisha Harmonize.
Ni kurudishe nyuma. Harmonize alifanya interview na Millard. Akasema yeye aliona kumaliza beef na Diamonds nini, anahitaji peace kwenye maisha yake na hahitaji kuishi maisha ya ugomvi tena. Alichokifanya kama Harmonize amevunja kauli yake, au Harmonize chochote ambacho anachofanya kwa Diamond ni kutafuta trending tu?
No, kwanza mimi niseme kitu kimoja. Mimi sidhani kama Diamond alikuwa na beef na Harmonize. Wala. Beef ni nini? Beef linasababishwa pia na upinzani wa kibiashara, ushindani wa kibiashara. Ushanielewa? Pale inaweza kusababishwa beef au mgogoro fulani ambao kila mtu anarushana maneno. Lakini ukiangalia katika asilimia kubwa aliyezungumza ni Harmonize. Diamond hakuwahi kuzungumza popote. Utasema wana beef? Eh? Ndio maana nimesema mimi sidhani kama Diamond alishawahi kuwa na beef. Yaani ukitaja mimi kuniambia nitaje wasanii ambao washawahi kuwa na beef. Mimi at least kuniambia Rayvanny na Harmonize nitasema yes, walishawahi kurushiana maneno mitandaoni.
Kisoma na mtu kufungana.
Ushanielewa? Sasa Diamond wapi aliongea mabaya kuhusu Harmonize? Hakuna, bali Harmonize aliongea mabaya kuhusu Diamond. How comes unakuja kuniambia mimi Harmonize alikuwa na beef na Diamond, kwamba nimemaliza beef? Ni kama Harmonize alikuwa anajitekenya mwenyewe, hakuwa na beef na Diamond. Yeye aliamua ku create that nonsense, kuitengeneza kama beef, kaja kumaliza mwenyewe baada ya kuona Diamond wala hajali hivyo vitu. So hiyo interview aliyofanya Harmonize, yeye alikuwa na interview, I mean alikuwa na beef na Diamond lini? Na beef ilikuwa linahusu nini?
Hakusema hivyo.
Eh?
Hakusema.
Sasa ndio maana yake sasa. Maana yake mimi ninavyofahamu Harmonize hakuwahi kuwa na beef na Diamond. Hata ukitaja wasanii ambao wameshawahi kuwa kwenye beef, labda uniambie Diamond na Alikiba wameshawahi kurushiana maneno hadharani mitandaoni.
Teams nini?
Team zao kuto kusalimiana.
Kutokusalimiana.
Ushanielewa?
Je, Diamond aisha kumrushia kabisa maneno hadharani Harmonize kwamba anatafuta ugomvi naye? Bali mimi ninachokumbuka Harmonize aliongea shit nyingi sana kuhusu Diamond na Diamond hakuwahi kumjibu. Baadaye Diamond akiulizwa kuhusu Harmonize anamtaja. Nimemtoa Harmonize, nimefanya nini? Akisema nimemtoa Harmonize, Harmonize ana mind. Na wakati ndio ukweli. Kwa hiyo kwangu mimi siongee kwa ajili ya labda kumkandamiza Harmonize. Ila ukweli ni kwamba Harmonize hajawahi kuwa na beef na Diamond. Hajawahi, bali watu waliona kama kuna beef baada ya Harmonize kutoka kwa kulipishwa hela na Diamond, which is alikuwa sahihi WCB kumlipisha.
Sasa hivi hata mashabiki washaanza kuelewa kwamba lazima ulipe.
Wanaelewa, lazima waelewe kwa sababu unajua watu wengi walikuwa hawaelewi biashara inavyoenda na mtu anavyoanzisha lebo ana malengo gani. Ushanielewa? Lakini sasa hivi watu wote wanaelewa na wengine wanasema kabisa hata hela ambayo Diamond alimlipisha Harmonize ilikuwa ndogo, kwa sababu wanaona Harmonize kwa muda aliotoka WCB katengeneza hiyo hela maradufu. Ushanielewa? So kwangu mimi hapakuwa na beef, bali ni watu wali create, lakini mwisho wa siku walikuwa kufika popote hiyo mambo. Yeah.
Sawa. So Harmonize ana panic mapema
Kwenye nini tena?
kwenye mambo kama haya, anaye kupanic. Diamond kushare nyimbo nini itakuja mara masuala ya mzenji kulipia nini,
Yeah, ndio nahisi hiyo Harmonize kapanic kitu. Wewe angetakiwa kuwa calm, kuwa humble, vitu vya kawaida. Alafu kisha kuwa kwenye biashara ya muziki hasa wa Tanzania. Mzee, vita ni muhimu. Vita ni jambo la kawaida. Kama hujui kwamba kuna fitna kwenye muziki wa Bongo Flava, inawezekana wewe upo kwenye career ambayo sio sahihi. Kwa hiyo lazima ujue kwanza kuna fitna, kuna upinzani, kuna ushindani. Wewe unakabiliana vipi? Harmonize anachotaka kutuambia, anataka kutushawishi wote tuwe upande wake. Hataki kuona mtu yuko upande wa Ibra. Diamond kuwa kwenye upande wa Ibra, hata tuseme labda Diamond kaposti nyimbo ya Ibra makusudi, kuna ubaya? Kwamba Diamond akikuwa upande wa Ibra kuna ubaya? Sasa why utake kutuforce sisi tuwe upande wako tu?
sababu hata asili ya Ibra imetokea WCB.
Huenda Harmonize, yes.
Si na Harmonize
So mimi nachoona Diamond yeye kaamua kuwa upande wa Ibra na kuna wengine wako upande wa Harmonize. Why atake kila mtu awe upande wake? Kwa hiyo Diamond kaamua kuwa kwenye upande wa Ibra. Na hii ndio ilivyo kwenye masuala ya michuano kama hii. Kwenye ugomvi kila mtu anachukua upande wake. Anamuona fulani yuko sahihi. So umeshaelewa? Kwa Harmonize yeye angetakiwa kuwa humble, atulie tu. Ajue yupo kwenye wakati mgumu sasa hivi wa kusuluhisha jambo lake. Wala haina haja ya kupaniki kwanza kumuona fulani mbaya, fulani mbaya, fulani mbaya.
tafuta mchawi nani?
Kutafuta mchawi nani? Wala isingetakiwa kufika huko mzee wangu.
Sawa. Nataka tumalize na hili la mwisho. Is it true au ni a romance? Lavalava ametoka Wasafi.
Lavalava mimi ninachofahamu ni kweli Lavalava kamaliza mkataba.
Yaani mkataba umeisha.
Mkataba umeisha. Ila sasa kutoka hapo ndo bado. Mimi ninachofahamu Lavalava mkataba wake WCB umeisha.
Hadaiwi na hadai.
Na yeye sasa mkataba ukiisha manake sidaiwi, sidai chochote.
Mpaka wasarejeshe hela.
Ndio mimi ninachofahamu hicho.
Miaka mkataba wa miaka 8 itakuwa sasa.
Na miaka 8 hajafika.
2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Ameanza 2017.
Miaka 9 ya.
Ameanza 17 eh? Okay.
Miaka 9.
Umeona? Kwa mimi ninavyofahamu ndo mkataba wa Lavalava uko mwishoni kuishia.
Huko mwishoni.
Yes, uko mwishoni kuishia. So hicho no, kwenye swala la mazungumzo sijajua kwa sababu unajua unazungumza unaangalia pia impact.
Mazungumzo vipi hapo ya kuongeza?
Ushanielewa? Kwa Diamond lakini pia kwa Lavalava. Kuzungumza haiangaliagi upande mmoja. Tunaangalia pande zote. Nanufaika? Ndio. Au sinufaiki? Hapana. Je, nikitoka hapo nitanufaika zaidi? Ndio. Haya. Kwa hapo mazungumzo sasa nahisi mimi ninachohisi kitu kimoja. Kauli ya Baba Levo ina nguvu sana. Baba Levo ni mtu wa karibu sana wa Diamond. Kutoa kauli kama ile maana yake ni kauli ambayo imetoka ndani.
Natumiwa kama chanzo cha kufikisha taarifa.
Yes. Unakumbuka issue ya Mbosso?
Yeah.
Nani alianzisha?
Alizungumza mwezi mmoja before kabla
Mwezi mmoja before, lakini baadaye akawa kweli, si ndio? Maana yake ni kwamba hata issue ya Lavalava anachozungumza Baba Levo kwamba asante sana, tunakutakia kila la kheri. Maana yake huenda Bigi kashasema, bwana mimi bwana Lavalava mkataba wake umeisha, mimi sitaki kumsaini bwana. Ushanielewa?
kisha kuwa tajiri.
Na kasha kuwa msanii mkubwa of course. Akatafute maisha kivyake, apige chakato chaka, awe tajiri na atapata hela sana.
Hawe tajiri.
Na mimi hata nikiambiwa nimshauri Lavalava, mimi nitamwambia toka WCB.
Yeah, anapata msanii mkubwa sana.
Kivuli cha WCB, kivuli cha WCB kinamfunika vibaya.
Hii chaka chaka mwanzo.
Watu wanamreti level ya kina Zuchu labda Diamond, Mbosso wakati uko pale. Ushaelewa? Wameseti standard chini ya milioni 20 aanze kufanya show. Lakini Lavalava show ambazo ziko chini ya milioni 10 atafanya ngapi? Atatengeneza pesa, atengeneze pesa.
Nyingi.
Akiwa ndani ya WCB anapata show? Hapati.
Anapata suda za Wasafi Festival, si ndio? Je, akitoka na akafanya kazi vizuri.
Sasa kama akashakachoza milioni 77 hizi mpaka akizimaliza hivi.
Kwa mimi cha kumshauri Lavalava, kama ana uwezo wa kutoka kweli, akafanya kazi kivyake tu. Pale WCB akija msanii mwingine, Diamond anawekeza nguvu kwa msanii mpya bro. Leo hii Diamond hawezi kuwekeza nguvu kwa Lavalava kama anavyowekeza kwa Zuchu au kwa D-Voice.
Kucheza kama anatia nguvu tena sasa hivi.
Umeona sasa, kwa sababu Zuchu Zuchu kajipata.
Kwa The Voice.
Unatia hela ya nini? Zuchu kajipata. Kwa Lavalava mzee wangu, atafute maisha mengine tu. Kila kitu kinawezekana. Na uzuri wake amemaliza mkataba kwamba hadaiwi.
Wala hada na support ya Diamond atapata.
Ataachiwa kwamba kila kitu YouTube atapata. Bro, just go and do your business. Hicho ndio kitu ambacho mimi namshauri Lavalava.
Magoma ambayo rekodi na Diamond yale ambayo hajatoka anaweza akayachia tu.
Anaweza kaachia. Kwa sababu sidhani kama Diamond kama ataondoka kwa wema, Diamond hawezi kumkunjia bro. Anaambia nenda kafanye kazi tu. Na atafanya kazi, atafika mbali. Kwa sababu sio msanii ambaye kwa asilimia kubwa ni msanii ambaye hatuwezi kusema kivuli, yani Lavalava alikuwa na muziki wake wa tofauti sana. Na hata namna ufanyaji kazi unamwona hajihusishi sana na wasanii wa Wasafi. Angalia hata issue ya Tarime ya Diamond. Wasanii wote wameenda, yeye hajaenda. Matukio mengi sana ya Diamond yamefanyika hapa, ya Zuchu ya nani, Lavalava hayupo. Mshanielewa? So maana yake ni mtu ambaye tayari alishajionyesha kwamba mimi ngoja nitafute empire yangu au ufalme wangu. Mshanielewa? So kwangu mimi Lavalava WCB hawamdai kitu, akafanya kazi tu bwana.
Nafikiri ni miongoni mwa wasanii ambao katika maisha yake atazungumza mema Diamond tu.
Ya, lazima azungumze mema Diamond. Of course ni mtu ambaye katoka from, alifanyaga cover ya Utanipenda.
Yeah. From there.
Ndo kapata nafasi na Lukamba anasemaga ndo akapata nafasi wote na Lukamba wakawa WCB pale. So ukiangalia namna alivyotoka na sasa hivi alivyo Lavalava, lazima ashukuru bro. Ushanielewa? Lazima atoe shukrani. Alikuwa hakuna mtu anamjua, katengenezewa brand kubwa sasa hivi. Fan base kapata kubwa kupitia Wasafi, kupitia Diamond. So lazima ashukuru Mungu kwamba yo kuna kitu at least nimepata kwenye muziki nikakitumia sehemu nyingine. Simple yani.
Sawa. Mando, mimi nakushukuru kwa time yako my brother, una lolote la kuambia Tanzania hapo juu ya recap?
Hamna, bro, tuko kwa ajili ya kutoa elimu. Mimi nasemaga kitu moja, tuko kwa ajili ya sisi kama media, wewe Kasamalu, ndugu yangu hapo, tupo kwa ajili ya kuelimisha watu bro. Unajua sisi tuna nafasi kubwa sana ya kuambia watu maji ni hayana rangi. Ushanielewa vizuri? Hii ni njano, hii ni blue. Vitu vyote ambavyo vinajaribu kufanywa na wasanii, sisi ndio watu wa kutoa elimu. Kwa mfano vinavyoendelea kwa Harmonize na Ibra, unakuja kugundua kuna namna elimu pia inachangia. Wakiwa na elimu maana yake una exposure kidogo. Kuna vitu huwezi kuzungumza public. Nani wa kuelimisha hivyo vitu? Ni sisi bro. So una wajibu mzee Kasamalu wa kuelimisha jamii na kuelimisha wasanii. Wewe una elimu, umesoma, umeenda chuo, lakini asilimia kubwa, asilimia 90 ya wasanii wa Tanzania wamekuwa mastaa kutoka mtaani. Mshanielewa? Wamekuwa mastaa kutoka mtaani. So leo wakimwona Kasamalu kashika mic anafanya interview, wanajaribu kusikiliza kaongea nini? Je, tunaweza kujifunza chochote? Wamekuwa mastaa kutoka mtaani. Unaona kina Paten, kina Sergeant. Bro, hawa watakuja kuwa mastaa wakubwa baadaye. Wameenda shuleni. Nani wa kuelimisha? Nyie media mna kazi hiyo ya kuelimisha hawa watu. So tuna wajibu bro. Mimi nasemaga nina wajibu huo na tutaendelea kufanya hivyo. So mimi ninachoendelea kusema tusapotiane tu. Tusupport wewe, tusapotiane wote, tujaribu kuelimisha watu ambao tunaamini kuna level wanatakiwa kupewa elimu ili waweze kufanya kazi yao kwa ufasaha. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema mzee.